For real mjini kumekuwa na story nyingi. Tumekutana na hizi habari ambazo zinamhusu Haji Manara, mkewe, lakini na kuingizwa kwa Maimartha. Maimartha ni moja kati ya watangazaji ambao wanaendesha kipindi cha Umbea DSTV ambacho kinaitwa ICU, lakini pia Maimartha na TV yake inaitwa Mai TV. Maimartha ni moja kati ya wanahabari ambao wamekuwa wakipishana na masupastar kidogo. Inawezekana kwa aina ya namna ambavyo yeye ana present ama kuhoji hizo habari, inaonekana mastaa hawapendezwi kabisa. Nimekuja na story inamhusu Haji Manara. Haji Manara na mkewe kumekuwa na sitofahamu mbili tatu, kumekuwa na vuta nikuvute huku na kule, na hili ni kwa sababu tu unajua kwenye ndoa watu wakioana na nini, mambo yanakuwa ni mengi, hamwezi mkaa mmepatana tu muda wote. Sometimes kuna kuwa hivi na vile, mnavutana, mnakosana, mambo kama hayo. Haji Manara alikuwa imesemekana kwamba alikuwa ameachana na mkewe baada ya kutoka Dubai, ameachana na mkewe, na hiyo scandal ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu pia tuliona baadhi ya media ambazo zilikuwa zinamzungumzia Haji Manara na kuzungumza kuhusu mkewe kwamba Haji Manara na mkewe wameachana na nini na nini. Stories zilikuwa ni nyingi, na ikafikia kipindi mpaka akasema kwamba kwenye huu mwezi mtukufu mke wake Zaylissa hayupo nyumbani. Sasa hayo maneno yote tuliyapata kwa wapi? Tulipata kwa Maimartha. Na baada ya hapo Haji Manara alionyesha kutokupendezwa, na baadaye akampigia Maimartha wakaongea, na mwisho wa siku Maimartha alimrekodi Haji Manara wakati wanaongea, kitu ambacho Haji Manara hakupendezwa nacho. Maimartha alimpigia tena simu Haji Manara na kumuuliza kwamba hili jambo la ndoa yenu inaendaje, na kuonekana kwamba Haji Manara hakupendezwa, kwamba inawezekana vipi wewe kuingilia maisha yangu, wewe ni kama nani kwenye familia yetu, ama ni nani unasimama kwenye maisha yangu. Na Maimartha akasimamia kwamba wewe umeutaka superstar, na superstar ndo kama hivyo, lazima maisha yako yote pia watu wayajue. Haji Manara ameonyeshwa kutokupendezwa. Tukiachana na hilo, story ni nyingi ambazo zinamhusu Haji Manara juu ya mkewe. Baada ya kuonekana watu wanasema kwamba Haji Manara na mkewe wameachana, Haji Manara akashare video ambaye aliweka Insta story akionyesha kwamba yuko na mke wake kwenye mwezi mtukufu wakiwa wanapata iftari na familia ya Haji Manara. Hiyo imekuwa kama sehemu ya kuwazima mdomo wa mbea wote ambao walikuwa wanaongea kuhusu Haji Manara na mkewe. Lakini vita kubwa kabisa ni vita kati ya Haji Manara na Maimartha. Inaonekana Haji Manara hajapendezwa kabisa na kile ambacho alikifanya Maimartha, lakini kuonyesha kwamba watu kwamba ana ugomvi na familia yake, lakini maneno ambayo alikuwa anayapandikiza juu ya hii skendo ya Haji Manara na mkewe kwamba ameachwa, ameachana na nini, Zaylissa sasa hivi hayupo kwa Haji Manara, Haji Manara anaishi peke yake, mambo ni mengi wakadha na wakadha. Haji Manara amemfungulia kesi Maimartha na kumwambia kwamba wanasheria wapo na utaenda kusema hayo maneno ambayo unayatamka juu yangu mimi, juu ya kile ambacho unakitamka kwamba kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, utaenda kueleza vizuri na kuambia kwamba nini kilikufanya mpaka ukasema maneno hayo. Lakini utaenda kuelezea ni kwa nini umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaingilia sana familia yangu. Hii inaonyesha kwamba Haji Manara hakupendezwa na kile ambacho Maimartha amekifanya. Kwa wale tu ambao wasiojua, kwa sasa hivi Haji Manara amevunja ile skendo ya kuonyesha kwamba yeye na mkewe hawako sawa, wako sawa baada ya kushare video, na sio moja, imekuwa ni mtiririko wa video. Baada ya kuona skendo imekuwa ni kubwa, ameamua kufanya mtiririko wa video ili kuwaaminisha mashabiki ambao pia walikuwa wanaamini kwamba Haji Manara na mkewe wameachana na nini, kulingana na stories za wambea mjini. Ameamua kuweka wazi, ameamua kuweka bayana kwamba bado yuko na mkewe na hakuna sababu ya kumfanya yeye na mkewe wagombane. Kwa hiyo watu ambao wanadhani kwamba yeye na mkewe wamegombana, basi Haji Manara anawapa habari yao kwamba wako sawa na mkewe. Lakini pia Haji Manara kumfungulia kesi Maimartha ili akajibu mashtaka ya maneno ambayo alikuwa anatamka juu ya yeye na mkewe na skendo ambayo alikuwa anaisambaza kwenye mitandao ya kijamii. Hicho ndicho ambacho kimeendelea kwenye mitandao ya kijamii, na sisi kazi yetu ni kukuhabarisha na kukujuza kwamba kilichojiri kati ya Haji Manara na Maimartha Ni kwamba kwa sasa hivi Haji Manara amemfungulia kesi Maimartha na anataka kwenda kuthibitisha kwa kile ambacho Maimartha alikitamka kwamba Haji Manara na mkewe wameachana, ama Haji Manara na mkewe sasa hivi hawafuturu pamoja. Na Haji ameshare video akiwa na mkewe anapakua futari. Kwa hiyo Haji amempeleka Maimartha kumfungulia kesi ili ajibu hizi tuhuma za yeye kusema kwamba Haji Manara ameachana na mkewe na skendo ilikuwa ni hivi ni hivi ni hivi. Haji Manara anataka kwenda kuyajua hayo akiwa mahakamani.